Shangilia namna hiyo. Kwanza kila mmoja wenu tunataka kujua kama ana kadi ya kura. Hii mambo ya kushangiliwa shangiliwa na hamuna kadi ya kura itaisha. Asanteni, asanteni vijana. Haya, haya, asanteni, asanteni, asanteni. Haya, salamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa mimi leo nitaomba munisikize kwa makini yale ambayo kwamba nataka kuyazungumza. Sitaki kuzungumza kwanza ya kuwa niko na cheo ama taji la kuwa ni gavana. Sitaki kuzungumza ya kuwa niko na cheo ama taji ya kuwa mimi ni kiongozi wa chama cha ODM. Mimi niko hapa leo nataka kuzungumza na nyinyi wana Mombasa kama mmoja wenu, umuhimu kwa nini ni lazima tuweze kuchukua kadi zetu za kura. Hii leo haihusiani na mambo ya ODM, hauhusiani na mambo ya UDA, hauhusiani hata na vile vyama vingine ambavyo kwamba hatuvielewi, lakini pia haihusiani na hivyo vyama. Hii leo inahusiana na wewe na haki yako, haki yako ya sauti yako iweze kusikika. Na mimi nataka kuambia wana Mombasa na Wakenya kwa jumla, muko na nguvu, lakini ujue bila na kadi yako ya kura, nguvu yako umeichukua na ukampatia mwingine. Bila kadi yako ya kura umechukua sauti yako iende kwa mdomo wa mwingine azungumze anavyotaka. Kadi yako ya kura ndio sauti yako, na ikifika mwisho wa kwisha, kama eneo tukizungumza kama watu wa Mombasa, tukizungumza kama wa pwani, tunataka tukizungumza na wenzetu tuzungumze ya kwa idadi yetu inatosha, kwa sababu tuko na sauti ambayo kwamba itanguruma. Simba, chui na paka wote ni familia moja, lakini tofauti ya paka na simba ni kwa sababu simba hunguruma, paka hulia miao. Na ni lazima sauti yetu sisi iweze kwenda. Na mimi nawaambia, msipoweza kuchukua kadi yenu ya kura, mumechukua kesho yenu kumpatia mwingine aweze kuwapangia. Hii leo narejelea tena, si masala ya chama, ni masala ya kila mmoja. Ikifika siku ya kura, kila mmoja atauza sera yake, kila mmoja atasema yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya, yale atakayoyafanya, yale ambayo kwamba ataleta, wale wenye kuleta na mambo mengine na mengine, hayo ni baadaye, lakini kwa sasa ni lazima kila mmoja aweze kuchukua kura yake. Kama serikali ya kaunti, yale ambayo kwamba tunawapatia assignment watu wetu hapa, mambo matatu yatafanyika kwa pamoja. Jambo la kwanza, tulifanya phase ya kwanza ya watu kupatiwa vitambulisho. Hii leo wale watu watakuwa ni wenye kuchukua kadi zao za kura. Vitambulisho vipya ambavyo kwamba tulifanya ile mara ya mwisho vilikuwa 8,000 inakaribia 9,000. Hii program ikiwa inaendelea, mambo matatu yatafanyika kwa mara moja. Tutakuwa tunahakikisha yule ambaye kwamba hana kitambulisho chake ahakikishe kitambulisho aweze kupatiwa.
Kwa muda mrefu watu wetu walikuwa wanaumia na tukiangaliwa ya kwa ni mambo mengine kwa sababu ya jina, kwa sababu ya eneo unalotoka. Sasa hivi kitambulisho sheria yake ni sawa Kenya nzima. Idadi yetu lazima iweze kuongezeka. Wakati watu wanachukuliwa na vitambulisho, kuna wale ambao kwamba bado hawajachukua ama hawajakuwa registered with SHA. Mutaenda kama wale ambao kwamba ni foot soldiers wetu, muhakikishe kila mmoja ako na registration yake ya SHA. Na tatu, uwe na SHA, uwe na kitambulisho, lakini zaidi pia tunataka kuhakikisha ya kuwa kila mmoja ako na kadi yake ya kura. Iite unavyotaka kuita, lakini uwe na kadi yako ya kura ile ambayo kwamba inaweza kukusaidia sauti yako hii kesho. Hapa mko wengi ambao kwamba mmechanganyikiwa ama mmechanganyika. Hamjachanganyikiwa, msitie wasiwasi. Aliyechanganyikiwa lugha ni mimi. Nisameheni wana Mombasa, si makosa yenu wala si makosa yangu, ni kupawa hiki ki mikrofoni wakati watu wana njaa. Ubao umenishika hapa nilipo, lakini nikiwaona nishashiba. Mahaba yetu ni kama sinema ya Kihindi, nikiwaona tu kamba siwezi tena kula. Sasa mimi nawaambia hapa, Mishi hapa nyuma namsikia anasema kina Dharmendra wakati wake. Sasa hapa amongst walioko hapa kuna walimu. Mimi nataka kuambia nyinyi walimu, hii serikali iliwaajiri na kuwatoa ya kwa pale ambapo kwamba mshahara ulikuwa haueleweki, utalipwa hulipwi. Leo hii mshahara wenu unalipwa siku moja na gavana wa Mombasa. Tena huu mwezi wa Machi mulilipwa mshahara mara mbili kwa sababu ya sikukuu. Wengine bado wale wa SHA, sio wale wa CHPs, mtaeleza mambo yenu baadaye, usio wasiwasi. Mimi niko hapa na nyinyi. Kwanza acheni niongee na hawa walimu. Hawa walimu ni mashahidi. Na kwa nini nyinyi mko hapa? Kwa nini nyinyi walimu muhakikishe wazazi wote wale ambao kwamba ni wa watoto wenu, kila mzazi yeye, anti yake, yule ambaye kwamba sijui ni mjombake, shangazi yake, kila mmoja muhakikishe ana kadi ya kura. Nisikizeni niwaambie, ni nyinyi ambao kwamba mnajua wazi kila siku mtoto akienda katika shule za chekechea anakula. Ni nyinyi mnaojua wazi ya kwa kila mtoto akienda katika shule tumetoa amri asilipe fee. Ni nyinyi mnaojua ya kwa kila mtoto sasa hivi mpaka vitabu tumewapatia. Ni nyinyi mnaojua ya kwa hata hivi karibuni tumeanza program ya kuwalisha watoto wetu wa sekondari. Ni nyinyi mnajua ya kwa hivi karibuni tunaanza program ya skills mitaani ambayo kwamba itabidi watu wana kadi za kura. Ni nyinyi mnaojua ya kuwa faida ya kuwa na uongozi bora ni gani. Ni nyinyi ndio lazima muwaambie watu wote wa kwa nini wachukue kadi yao ya kura, ili wale watoto wa chekechea tulipoanza walikuwa ni watoto hata 8,000 hawakaribii. Leo shule zetu za chekechea wamefika watoto 11,000. Leo shule za chekechea tunazijenga nyingine.
Leo shule zetu chekechea kuna program ya kuhakikisha ya kuwa yale maji ya mineral ambayo kwamba nakunywa mimi kama gavana, mtoto anayekwenda katika shule aweze kunywa maji yale yale. Nawapatia jukumu kila mmoja wenu atoke na hakikisha ya kuwa kila mzazi ana kitambulisho chake, ana SHA yake na ana na kadi yake ya kura. Pia nataka kuongea na hawa CHPs walioko hapa. Hawa jamaa wa media wameniambia nazunguka hivi nikienda hivi. Nimeambiwa nikae hapa hapa nilipo. Nataka kuambia hawa CHPs walioko hapa. Nilichukua ahadi pamoja na nyinyi wakati nilipokwenda kuomba kura kwenu nikiwa eneo la Likoni. Nikachukua ahadi ya kuwa kila CHP katika Mombasa hii atakuwa na stipend analipwa kila mwezi. Tukawa kaunti ya kwanza katika Kenya kuhakikisha ya kuwa kila mmoja wenu anapatiwa stipend. Kaunti nyingine zikafuata, serikali kuu ikafuata, lakini we were the first ones in the whole country to make it happen. Sasa nataka kuambia hapa kwanza, nyinyi kwa nini muhakikishe watu wachukue kadi zao? Yale ninayozungumza si maneno ya April Fool. Sije baadaye mkachukua ni April Fool. Mimi niliwaahidi community health promoters, nikimaliza na hawa ma MCAs mambo ya bajeti, nawaongezea kuanzia mwezi wa April, mshahara wenu na stipend yenu inaongezeka. You will be earning more than any community health promoter in the country. Lakini sasa ni nyinyi ambao kwamba pia mnajua, listen to me, nisikizeni, nisikizeni. Good governance is all about people being able to vote. Good governance at times is not easy to sell because the media love being able to sell a negative story. Good governance is not necessarily easy to sell because the public always love ile kuongea kwamba ni mabaya mabaya, ni kawaida yetu. But you know the truth. You know how many people leo wameweza kusaidika katika public health facilities zetu. You know it. Wachaneni na wale ambao kwamba wenye kuongea hivi na vile ya kuwa oh, SHA haifanyi, SHA hivi, SHA hivi. Today we are leading in this country because of you. You know how many patients ambao kwamba tumeweza kuwaona katika facilities zetu. The amount of patients imeweza kuongezeka by almost 20% because of your efforts. When I say as the governor of Mombasa tunawaongezea stipend yenu, nawaambia hivi kwa sababu ya unyenyekevu, because whatever I pay you will never be enough. And it is for that reason that mwezi huu wa April pia every single CHP, mkimaliza hii program ya kuandikisha watu kura na kufanya hii mambo yote, nisikizeni bana, nisikizeni. Wajua mimi sitafuni meno wala sitafuni ulimi. Every CHP will be entitled to a premium SHA, italipiwa na serikali yake ya kaunti ya Mombasa. Lakini even as we do that, nyinyi mnajua wazi ya kuwa leo tuna hospitali ambazo kwamba tunazijenga, tuna Mjambere, tuna Bofu. Soon tunaanza groundbreaking ya Port Reitz. Tukimaliza hapo tunahitaji hospitali nyingine Kongowea. Tukimaliza kuna ile maternity karibu yamalizika Likoni. Tukimaliza tunajenga na level 4 nyingine kule Likoni. Kila pahali, all these places will need employees. Amongst wale ambao kwamba wameajiriwa katika Coast General, amongst them are community health promoters.
Amongst wale ambao kwamba walienda kusomeshwa are you who are community health promoters. I don't ask for anything else from you. Ile nawaomba nyinyi ni muhakikishe ya kuwa na wengine waweze kupata nafasi hizi. Make sure kila mmoja ana SHA yake, ana kitambulisho chake, na pia vile vile ako na kadi yake ya kura. Hapa kuna sub-county administration that is here. The sub-county administration, you have a constitutional duty and a legal duty to give the message of the government of the day down to the public. Na hii serikali ya county ya Mombasa wants good governance. By the way, it is part of my election manifesto. Hakuna kitu ambacho kwamba nafanya mpya. And part of that means that you have to give access to people to make sure ya kuwa ako na kitambulisho chake, ako na SHA yake na ako na kadi yake ya kura. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Sasa mimi nataka kuambia from here, all department heads have instructions. Last time tulipofanya hii, tulifanya ile ya SHA, tulifanya some form of motivation. This time round, kwa sababu ni zaidi ya SHA, kuna mambo ya kitambulisho na nini, nimeombea county secretary apange na departments wa health, sub-county administration na education. Every one of you ni haki yake kila jioni akimaliza ile kazi, kando na ile kazi nyingine anayopatiwa, aangalie mambo mengine, mfuko uweze kupata amana, sio? Kwa hivyo hiyo nimeshawaambia waweze kuishughulikia, lakini mimi nawaambia Kiswahili kingine wanasema ya kuwa kuna kitu inahitaji mbogi, inataka mbogi, na kuna mambo mengine lazima uchukue mwenzako. Wito wangu kwa watu wa Mombasa, it is not about whether you love me or not, and I love you back. But there are those who are out there, it is not about whether you love me or not, but it is about you loving yourself. Love yourself enough for your voice to matter. Love yourself enough for you to be part and parcel of the discussion of how you want tomorrow to be. Love yourself enough for you to be able to say, this is what I want and this is what I don't want. Love yourself enough to know the difference between right and wrong. Tumeelewana hapo? Mombasa hoye! Jua ni kali, njaa ni nyingi. Jezana, watu wamekaa hapa tangu asubuhi, namwona na CEC wa finance yuko hapa. Kwa hivyo, did I hear right that the team from health are here? Where are they? Yeah. Kwa hivyo kabla jioni ifike, hawa watu waangaliwe mambo yao na hawa walimu na wale wengine wote, it becomes. Kwa hayo mengi ama machache, I take the opportunity. Chair, I want to welcome you to speak to the people of Mombasa. Ama dadangu, Vice Chair wetu,